Alhamdulillah. Swali la kwanza linasema kina mama wanauliza kama unafahamu madrasa ya kina mama upande wa Neasden, Harrow na surrounding areas. Yani kama mnafahamu niwajulishe. Kwa kweli sasa hivi sifahamu yani sasa hivi, lakini inshallah nitalifanyia kazi. Neasden sikumbuki Neasden London, lakini Harrow nadhani iko. Inshallah nitawasiliana na viongozi na Desire, tutawasiliana inshallah ili tujue namna gani ya kulishughulikia na Sheikh Ramadhan pia inshallah. Upande swali la pili linasema ikiwa mtu unataka kufunga 6 Shawali unaweza kuianza siku 3 au ile siku ya pili ya Idi? Jawabu ndiyo. Ukitaka kufunga 6 Shawali kwa sababu yoyote, mathalan unataka kulipa siku za mwezi wa Ramadhani ambazo hukuwa umezifunga, labda ulikuwa safari au mgonjwa au upande wa kina mama walikuwa katika ada yao, basi unaweza ukaanza kufunga siku ya pili ya Idi, mradi we una hakika kuwa Idi imeshaingia, watu wamesherekea, tumefungua Idi imekwisha. Siku ya pili unaweza ukaanza kufunga, au siku ya tatu, au kama unataka kufunga hiyo sunna ya 6 yenyewe kwa mujibu wa baadhi ilivyopokelewa, basi unaweza ukafunga siku zozote 6 katika mwezi wa Shawwal, yani isitoke ule mwezi wa Shawwal usiite. Ndio maana ikaitwa na siku 6 katika mwezi wa Shawwal, ingawaje wengine wana baadhi ya ufahamu katika hizi siku 6 za Shawwal. Swali lingine linasema kupamba picha kwenye ukuta ndani ya nyumba zetu imezungumzwa vipi? Abu Jafar.
Bismillahirrahmanirrahim. Kuna utata juu ya swala hili. Wengi wanaamini kwamba picha ni haramu kupamba katika nyumba na wengine wanasema si haramu. Mimi sitatoa fatwa katika kujibu swala hili kwa sababu fatwa iko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanaosema kwamba kuweka picha ni haramu wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man sawwara sura kullifa an yanfukha fihi ruh yawm alqiyama wa laysa binafikh, mtu yoyote ambaye atapiga picha au kwa maana nyingine ataweka picha atalazimishwa siku ya Kiyama kuipulizia roho na hatoweza kufanya hivyo. Hii hadithi hii nadhani ni muttafaqu alaihi kwa mujibu wa vitabu sita vya hadithi vile Bukhari Muslim viwili, sorry, Bukhari Muslim ni muttafaq alaihi. Kwa hivyo watu wanaosema kwamba picha ni haramu wanategemea hadithi hii. Watu wanaosema kwamba picha ni halali na inafaa wanasema hadithi hii haikusihi, mpo, kwa sababu hadithi hii ina utata ndani yake. Utata wa kwanza, hadithi hii ina contradict na Qur'ani, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi yoyote isipokuwa kile inachokiweza. Au kwa lugha ya Kiingereza, Mwenyezi Mungu does not impose to any soul au impose to any soul beyond its scope, zaidi ya ule uwezo wako Mwenyezi Mungu hawezi wewe kukukalifisha. Pili, wanasema siku ya Kiyama ni siku ya jazaa, siku ya malipo, si siku ya kukalifishwa kutenda jambo, hatendi mtu kitu. So Mtume amesema sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi nyingine kwamba idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalatha, mtu akishakufa mambo yake yote yamemalizika. Vipi siku ya Kiyama akaambiwe atie roho kitu alichokitia duniani? Kwa hivyo wanasema hii hakuna. Kwa hivyo hadithi wanasema ina contradict na Qur'ani na haifai. Nukta ya mwisho wanaosema kwamba inafaa ni kwamba Mwenyezi Mungu ametutaka sisi tuweke dhikra ya mambo, na ndio mwenyewe amezungumza katika Qur'ani visa vingi vya tarikh, history, visa vingi vya archaeology katika Qur'an, visa vya mitume, visa vya machungu mzima za mazingira. Kwa hivyo je, kwa sababu hii anatutaka tuweke kumbukumbu. Kwa hivyo kama unaweka picha kwa ajili ya kumbukumbu, kitu hicho ni jaiz, inawezekana. Nategemea kwamba mtatumia akili zenu juu ya swala hili.
Ahsant. Na kuongezea tu kidogo ni kwamba walokubali na walokataa suala la picha kama alivyosema Sheikh kuwa lina utata, wanasema ni bora wakati ukiwa na swali usielekee picha. Ikiwa mbele yako ukutani, basi ifunike, Au kaswalie mahala pengine, kwa sababu inakutoa ile concentration yako ya kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na swala lingine muhimu, walokubali picha vile vile, sema ni muhimu tukawa katika suala la sasa. Tukiendelea na jibu juu ya picha, walosema kuwa inajuzu vile vile ni kwamba ikiwa picha ya mwanamke ambaye kapiga hana stara, hasa kichwa chake hakijastiriwa, si vizuri pia ikaonekana na watu wengine ambao sio wa karibu kifamilia. Na mara nyingine nafikiri tunafanya ili kosa, mwanamke anavaa hijabu, lakini ukienda nyumbani kwake utakuta picha haina hijabu. Sasa yani vitu viwili vinapishana, sio? Kwa hiyo lazima tutazame hilo kwa makini. Kuna swala hapa linauliza kwamba ninaumwa siwezi kufunga, lakini mtoto wangu kajitolea kunifungia Ramadhani ikiisha. Je, inajuzu kwa sababu sina pesa za kulishiza? Jawabu ni kwamba la. Kama unaumwa, Mwenyezi Mungu ashakutoa katika lile kundi la watu wanaofunga. Kama unaumwa ugonjwa ambao utapona baada ya Ramadhani, basi lazima ulipe zile siku za Ramadhani. Lakini kama unaumwa ugonjwa wa kuendelea ambao hauponi, basi hakuna mtu anaweza kukulipia. Na kama huwezi wewe kulisha maskini, Mwenyezi Mungu amekusamehe vile vile. Kwa hiyo la yukallifullahu nafsan illa wusaha, kama alivyosema Mwenyezi Mungu kuwa hamlazimishi au hamkalifishi mja zaidi ya ule uwezo wake aliokuwa nao. Kwa hiyo hilo swala ni hivyo. Halafu kuna swala lingine linasema kama mwanamke anajitahidi kufata maadili ya Kiislamu na kuswali kila siku, ila mume wake haswali na hapendi kukumbushwa, mke afanye nini? Jamaa, challenge kubwa. Arrijalu qawwamuna ala nisa. Swala ni kitu muhimu, na ushukuru ewe mume ambaye una mke anaswali, anafanya mambo ya maadili, anajistiri. Wewe unachotakiwa ni kumpa support bwana, usimvunje moyo tena ikawa unamwona kwamba huyu naye khamsa salawat sana, huyu extremist, nazungumza maneno hayo saa nyingine, huyu bwana mtu wa dini sana. La, mpe support mkeo, kwa sababu watoto wako wakija wakawa ni watoto walioshika dini, utaenjoy hasa watakapokuwa wakubwa. Sijui kama utapenda wewe baba usioswali, unamwacha mke wako anaswali, watakapokuwa watoto wako hasa wa kike wameshakuwa sasa ni wanawake, akaja amevaa mini skirt fupi kabisa, yani kama jamaa ambao hawamjali, utaona raha kweli kweli wewe, yani wewe kumuona mtoto wako namna hiyo. Tunatakiwa turudi. Ama wewe mama usikate tamaa, endelea na kuswali, endelea na kufanya ibada, muombe mume wako Mwenyezi Mungu amrudishe katika mwelekeo wa sawa sawa, hasa siku moja akaja akageuka inshallah. Kuna swali hapa linasema kusherehekea kuzaliwa kwa mtoto au birthday, swala hili limezungumzwa vipi Kiislamu? Haya, Abu Jafar, endelea.
Nipa mitihani kweli. Mimi sitatoa fatwa kama nilivyosema, nitamwachia Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakupeni jawabu na nyinyi wenyewe mtaangalia. Kusherekea ni furaha, na Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un.
Fabidhalika falyafrah.
Hii ni Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema, sema bifadlillahi, kwa ajili ya fadhila za Mwenyezi Mungu, wa birahmatihi, na kwa rehema zake, wa bidhalika falyafrahu, kwa hayo waache wafurahi. Huwa khairun, ni bora kwa kufurahi, mimma yajma'un, kuliko hayo wanayoyalimbikiza mali au labda hadhi au vitu vingine. Sasa wewe mama watoto amekuletea mtoto wa kiume au wa kike, nadhani ni furaha kubwa sana, ni fadhila kubwa sana za Mwenyezi Mungu na ni rehema kubwa sana Mwenyezi Mungu wewe kupata mtoto. Watu wangapi duniani hawana watoto? Au watu wangapi duniani wanazaliwa watoto wanakufa tumboni, wanakuja duniani ni maiti. Lakini wewe Mwenyezi Mungu amekupa mtoto, kwa nini usifurahi juu ya kuzaliwa kwa mtoto wako?
Na ndio maana yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema akizaliwa mtoto wa kiume unachinja aqiqa, ile aqiqa unachinja mbuzi wawili, na mtoto wa kike mbuzi mmoja, aqiq. Na kuna dua na mambo yake yameelezwa katika vitabu jambo kama haya. Aqiqa si chochote isipokuwa ni furaha ya siku ya uzawa yule mtoto ambaye Mwenyezi Mungu amekupa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozaliwa Fatima Zahra mtoto wake kashushiwa surat Al-Kauthar. Sijui watu wengi kama wanakumbuka kitu hichi. Bwana Mtume alikuwa akizaliwa mtoto wake anakufa, watoto wa kiume wengi walifariki, lakini watu wa Maka kama sikosei, Al-As bin Wail akawa anampiga vijembe Bwana Mtume, anamuita kwa jina baya sana, anamwambia Muhammad yeye ni abtar. Abtar. Abtar ni mtu ambaye amekuwa cut off, hana nasli, hana kizazi, hana jina baada yake, akifariki yeye ndio amepotea. Kwa hivyo Waarabu wanamuita abtar. Na huyu Aas bin Wail alikuwa anamuita Mtume yeye ni abtar, kwamba hana mtoto wa kiume, kwa hivyo akifa leo atakuwa nani yule Muhammad? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamjibu Al-As bin Wail akamwambia, inna bismillahir rahmanir rahim, inna a'tainaka al-kauthar, tumekupa wewe Muhammad Kauthar. Imagine hata hakuambiwa kwamba tumekupa mtoto sisi Muhammad, tumekupa Kauthar. Kauthar manake ni mtiririko wa blessing, wa baraka. Kauthar yani Fatima mtoto wa Mtume kaitwa ni mtiririko wa baraka. Alafu fasalli li rabbika wanhar, kwa hivyo sali rak'ataini zile kwa nini? Kwa furaha. Wanhar, na uchinje kwa furaha pia hiyo. Inna shaniaka, anayekuchukia wewe, anayekudharau wewe, huwa al-abtar, yeye ndiye aliyekatikiziwa na rehma zote. Na kwa muujiza wa Qur'ani, huyu As bin Wail pamoja na kwamba alikuwa ni kijana mwenye nguvu zake, hakupata mtoto mpaka akafa, na huyu ndio muujiza wa Qur'an. Laiti Wail bin Asi angeoa, na alioa mke wa kwanza hakupata mtoto kamwacha, akaoa mke mwingine hakupata mtoto kaacha. Waarabu akamwambia wewe hutopata mtoto kama alivyokuambia Muhammad, na ikawa ndio hivyo hivyo muujiza wa Qur'an. Kwa hivyo akasema inna shaniaka huwa la abtar, huyo aliyekuchukia wewe ndiye aliyekatikiziwa na rehma zote. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alifurahi alipopata Fatma Zahra, alichinja alipopata mtoto. Kwa hivyo kila ikifika siku ile ambayo mtoto alizaliwa, ukiikumbuka kwa kheri, sio kama alivyosema Sheikh kwamba tena tunafanya mambo mengine ya ajabu ajabu, tunaalika watu katika nyumba wanakuja kufanya mambo ajabu kwa birthday, eh? Birthday yako ifanye kama Mwenyezi Mungu alivyosema, unasherehekea rehma na fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Kwa hiyo sherehe unaweza kushereheka, lakini usikufuru ile neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aloleta. Naam bwana.
Nilikuwa nataka kuulizia swali hapo kwenye kuhusu birthday.
Ndio.
Huwa hizi siku birthday ambayo tunataka kuulizia, huwa tunafanya birthday kwenye mujibu wa dini au kwenye mujibu wa sheria, kinyume ya dini? Huwa mara nyingi sana watoto wetu tunawafundisha kuwa birthday ni kuwawashia mishumaa na kuwauzia keki na kuwakatia. Ndiyo sababu watu wengi tunakuwa tunapinga hayo mambo ya birthday, kwa sababu tunashindwa hata kumwombea mtoto wako dua asubuhi, kuona leo mwanangu ametimiza mwaka mmoja, tunakimbilia kununua keki na mishumaa na tunawahi kuchoma. Sasa ndio tulikuwa tunataka tujue ni birthday ipi yenye iko kwenye mujibu wa dini wala yenye sio kwenye mujibu wa dini.
Ustadhi amegusia nukta nzuri sana, ndio nikasema mimi tunasherehekea fadhila za Mwenyezi Mungu na rehema ya Mwenyezi Mungu, na jambo hili muhimu sana kwamba tunasherehekea birthday ya watoto wetu kwa dua, kwa kutoa sadaka na kuwaita watu kufanya kisomo, na tayari kuna watu ambao washaanza kufanya hivi. Tunajaribu kupingana kidogo na haya mazingira ambayo tumejikuta sisi tumo ndani yake, kwa sababu moja katika matatizo tulionayo